Ninamshukuru Mungu ambaye ni mwema kwa siku hii ya leo, ambaye ametupa kibali kizuri mimi na wewe tuweze kuongea maneno ya Mungu. Kila kusudi la Mungu ni jema, kila neno ambalo linalokuja kwa ajili ya Mungu ni jema. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi na ndugu yangu mpendwa, ninakukaribisha hebu kwa kipindi hiki uweze kuwa pamoja nami kwa muda mfupi tu. Sina muda mwingi kwa ajili ya kuweza kuelezana maneno haya, ila ni muda mfupi tu ya kuweza kukumbushana maneno haya. Basi nitaomba kwa ajili ya ujumbe huu. Baba yangu na Mungu mwenye nguvu za ajabu, tazama ninakuja mbele zako kwa jina lako lenye nguvu za ajabu. Baba mfalme wa amani, nakusihi utukufu wa jina lako na uzima wako ukaweze kufunika Bwana mfalme wa amani ujumbe huu. Bwana mtakatifu wangu Baba, nia yako Mungu wa mbinguni ni njema kwetu. Nia yetu Mungu wa mbinguni na sisi Baba ni njema kwako. Baba mfalme wa amani, ninakusihi Mungu wa pekee, neno hili Mungu wa mbinguni Baba ambao ninalileta mbele ya msikilizaji na mtazamaji wangu huyu Baba, likawe Mungu wa mbinguni Baba na uwezo wa mbadilisho Mungu wa mbinguni Baba, maana mfalme wa amani linatuungamanisha tena katika ufalme wako. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. E mfalme wa amani, Mungu wa milele, ninakusihi ukatawale wakati huu sawa na mapenzi yako, ikimwamuru shetani kwa jina la Yesu Nazareti akaweze kuwa mbali na kila jambo. Mungu wangu Baba, kupitia ujumbe huu kwa mamlaka ya Kristo Nazareti, ninamfukuza akaweze kutoweshwa, mfalme wa amani akaweze kutoweka kwenye anga hili. Bwana mtakatifu wangu Baba, ninaamini kwamba Bwana, ninateka Mungu wangu na fikra zote, ninateka mawazo yote, ninateka kila mfalme kijiinuacho kinyume na mapenzi yako kwa jina la Yesu Nazareti kikapate kushindwa, bali mkono wako Bwana mfalme ukapate kuonekana kwa mjoli wako huyu ambaye Mungu wangu ni Baba anaenda kusikiliza ujumbe huu. Ni katika jina lako mfalme wa nakushukuru Yesu Nazareti, amen. Amina. Basi tutakuwa na neno fupi. Neno hili linasema kwamba hatuna mji udumuo. Neno hili tutalipata katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na ule mstari wa 20. Anasema kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Anasema kwamba sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Kwa hiyo tunapoelewa kwamba duniani hatuna mji udumuo, maana asili yetu ni mbinguni. Kinachotufanya sisi tujione kwamba ni wa duniani ni huu mwili ambao ni wa udongo wa kidunia. Huu hauna umilele wowote hapa duniani, hata huko mbinguni hauna umilele wowote huu mwili. Huu mwili unaotufanya tujione kwamba sisi tuna ufahari fulani katika dunia hii, tunajiona ya kwamba tuko kwa namna yote, basi nakwambia kwamba ni udongo, na huu udongo ni wa kupita, lakini uko mwili wa kimbingu ambao huu mwili ndio ambao tunautazamia nyakati zote. Huu mwili ndio ambao upo ndani yetu. Huu ni mwili ambao Roho Mtakatifu ni roho yako iliyotulia ndani yako. Hicho ndicho kitu ambacho ni cha milele. Kwa hiyo wewe mwanadamu hapa ulipo una vitu vile ambavyo vinakuendesha. Kuna mwili alafu kuna roho. Roho ndiyo ambayo ni ya milele, na roho ni mwili kamili wa kimbingu ulio tayari kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Lakini katika dunia hii tunajiona ya kwamba sisi ni watu wa dunia hii kwa kuwa tumevaa udongo huu, na huu udongo ni wa kupita. Na kwa kuwa ni wa kupita, nasema kwamba hakuna mji udumuo. Nasema kwamba huu katika mamlaka yote yaliyopo, katika kila jambo ambalo linaonekana katika maisha yetu, ni kwamba sisi katika maisha yetu kwa kuwa ni ya kupita, hata huu mji tuliokaa nao ni mji ambao unapita. Nitasoma kwenye kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 13 mstari wa 14. Biblia inasema kwamba maana hapa duniani hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Ndugu yangu, kama nilivyotangulia kukuambia kwamba huu mwili tulio nao una asili ya kidunia, na kwa ajili hiyo hiyo ni mwili wa kidunia. Huu mwili hauna asili ya mbingu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hauwezi kwenda mbinguni. Huu mwili ulio nao unaokulingishia, unaokufanya wewe ujione fahari ya kufanya jambo lolote, ujione kwamba wewe unafaa kwa kila jambo, ni mwili ambao unapita, lakini roho ndiyo ambayo inadumu ndani mwako, na hiyo roho ni mwili kamili wa kimbingu. Na huo mwili tunautazamia wakati wowote kama tulivyosoma. Kwa kuwa tunautazamia, ndio ambao tunauweza kuuweka kwamba wakati wowote ule huu mwili ukishaondoka, ukishauvua huu mwili wa kufanana na udongo, huu mwili wa rohoni unarudi sehemu ambayo inaenda kupumzika, alafu baadaye itaenda kufanyaje? Kukutana na sehemu husika ya Mungu. Na ikienda kukutana na sehemu husika ya Mungu ni kwenye kazi nyingine. Ina maana kutakuwa na maisha mengine yanayokufuata, sio maisha tena haya unayoyaona. Maisha utakaweza kuyaishi ni tofauti na haya. Sasa kama wewe maisha haya ya kuwa na mwili huu wa kidunia hukumpendeza Mungu, basi ninakuambia kwamba hata kule mbinguni huu mwili huu unaofanana na Mungu utaweza kudhoofisha mambo ya kimungu, hutaweza kuyarithi yale ambayo Mungu ameyaweka, isipokuwa wewe utakuwa ni mrithi na mambo ya kishetani. Ina maana kwamba hutafika mbinguni, matokeo yake wewe ni wa jehanamu. Sasa kama mambo yote hapa duniani ni mambo ambayo ni ya kupita, kwa hiyo ni mambo ambayo yameharibika, hayana maana yoyote. Kwa hiyo mwili huu tulio nao hauna mji udumuo. Mji wa dunia hii ni mji wakati wote wenye vilio. Mtu anaweza katoka hapa Dar es Salaam kwa mfano, wewe ni mzaliwa wa Mbeya, lakini unajikuta kwamba kwa nini usiishi Mbeya, ukajiona kwamba ni bora ubadilishe uje Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa huna mji unaodumu ukaja Dar es Salaam. Haya, Dar es Salaam tena ukafika, bado una sehemu ya kupanga, unapanga sehemu hii na kuingia sehemu hii. Hiyo ni sehemu ambayo hakuna mji udumuo, lakini tunautarajia ule ambao ni mji wa mbinguni, ni mji ambao una manufaa mazuri, ni mji wenye kumpendeza Mungu, ni mji wenye furaha, ni mji ambao nyakati zote ni mji wenye kuweza kukufanya ujione kwamba wewe ni wa Mungu. Kwa hiyo ule mji wakati wote unazinduliwa. Jiji lile la Yerusalemu mpya ni jiji ambalo wakati wote litazinduliwa, na kuzinduliwa kwake ni wewe mtakatifu ambaye tunakusubiri. Linasubiri watakatifu walioko duniani, linasubiri watakatifu ambao wamemkana shetani, linasubiri watakatifu ambao wameikana dunia hii, wanasubiri watakatifu ambao nyakati zote wameishi kama Mungu alivyo. Mungu wetu ni Mungu mzuri. Mungu wetu ni Mungu anayetuangalia, na ni Mungu ambaye anatupenda, na ni Mungu ambaye anataka tuishi kama yeye alivyo mtakatifu. Lakini katika hali tulio nayo hatuwezi kumwona Mungu. Katika hali tulio nayo hatuwezi kufanana naye, maana matendo yetu ni tofauti. Japo roho zetu zinafanana na Mungu, lakini miili yetu ambayo ni hekalu la Mungu tumelifanya kwamba sio hekalu la Mungu, bali ni hekalu la mateso, ni hekalu lililochakazwa na shetani, ni hekalu ambalo limejaa kila vurugu ya kumkataa Mungu. Nikwambia kwamba itakuwa ni hasara kwako. Ya nini uishi maisha hayo? Ya nini uishi maisha ambayo yatakayokufanya ukuwa adui wa Mungu? Lakini siku ukijitambua ya kwamba maisha ulionayo ni mafupi, maisha ulionayo hayana sehemu yoyote kwa Mungu, ni lazima nyakati zote ukumbuke ya kwamba hapo ulipo wewe ni wa kumpendeza Mungu. Hapo ulipo unatakiwa kumpendezesha Mungu. Ukiishi maisha ulionayo haya, nakwambia kwamba matokeo yake ni kwenda kule ambako hukutakii, jehanamu, ambako na kumfuata shetani. Maana Biblia inasema kwamba shetani amefukuzwa kule mbinguni, na hata Bwana Yesu alisema kwamba alimwona anaangushwa kama umeme.
Kutoka kule hakutoka kule kwa furaha. Kwa hiyo kwa mantiki alipokuja akaichota dunia yote, akaondoa kila kusudi ambalo Mungu ameliweka, akaleta mateso katika dunia hii, akatufanya ya kwamba tumuone kwamba Mungu yuko mbali na sisi. Sasa siku ya leo ni vyema ukamrudia Mungu wako, kwamba lazima ujitambue kwamba unaishi katika mji ambao haudumu. Sisi wote tunaishi katika mji ambao ni mji ambao haudumu, ni mji ambao hauna umilele ndani yake, ni mji ambao nyakati zote ni wa kubahatisha bahatisha tu, lakini ni mji ambao wakati wote watufanya tumuone kwamba Mungu yuko mbali, tuone kwamba ni watoto tulioachwa, tujione kwamba ni watoto tuliotelekezwa. Kwa nini tuishi katika maisha hayo? Sio vizuri. Mrudie Mungu wako, ndugu yangu, mrudie Mungu wako, maana Mungu anakupenda. Ndio maana katika kipindi hiki cha Gracious Time ni kipindi ambacho cha kukufanya wewe uweze kumrudia Mungu wako, cha kukufanya wewe uweze kwenda sambamba na jinsi Mungu anavyotaka. Sisi ni wageni katika dunia hii. Wenyeji wetu ni watu ambao ni wa ufalme wa kimungu, lakini maisha tunayoishi tunaonekana ya kwamba ni watu ambao ni wa ufalme wa dunia hii. Kwa nini tuishi maisha ya ufalme wa dunia hii wakati ufalme wetu ulio ndani wetu ni ufalme wa kimungu? Hasa Mungu wetu anataka tuishi maisha ya utakatifu, lakini tunaishi maisha ambayo yako tofauti. Tunaishi maisha ya magombano, tunaishi maisha ya matengano, tunaishi maisha ya kuweza kumfanya kwamba Mungu yuko mbali na sisi. Tunakuwa mbali kuongea na yeye, tunakuwa mbali kuwasiliana na yeye. Matokeo yake tunawaona kwamba wanadamu tunaowaona ndio wenye msaada wa karibu kuliko Mungu wetu. Maisha haya sio mazuri. Maisha haya ya duniani haya tusiyafuate. Maisha haya ya duniani haya tusiweze kuyaweza kuyawaza sana. Yatatupotezea katika maisha yetu, yatatupeleka kwenye jehanamu ya milele. Kwa hiyo ni vizuri tukakaa tukijitambua ya kwamba sisi ni wageni na wasafiri na wapitaji katika dunia hii. Hatuna kao lolote lile. Wewe hata unapokwenda sehemu yoyote ile ambayo ni nzuri, jielewe kwamba wewe ni mpitaji. Ukienda Marekani, jielewe kwamba ni mpitaji. Ukienda Urusi, jielewe kwamba ni mpitaji. Ukipanda ndege, jielewe kwamba ni mpitaji. Ukiwa na hela nyingi, jielewe kwamba ni mpitaji. Hakuna chako dunia hii, vyote ni vya kupita tu, lakini roho yako ndiyo yenye kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo roho ambayo inayodumu milele yote, na kwa kuwa inadumu milele yote, inatakiwa kuweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kama nilivyokuambia kwamba umevaa mwili huu wa udongo, lakini vile vile ndani yako kuna mwili wa kimungu ambao huo mwili ni pumzi kamili, na huo mwili ndio ambao haufi. Unapokufa tunazika, hatimaye tunauacha mwili mahala hapa, lakini roho yako inakwenda kwa Mungu. Nasema kwamba wokovu ni sasa. Wokovu sio baada ya kufa. Baada ya kufa wewe ni hukumu, na hukumu yako utahukumiwa jinsi ulivyoweza kuishi katika dunia hii. Sasa wewe unaposema kwamba baada ya kufa ndio utaokoka, sijui Mungu atashughulika na mambo na mizoga na mtu ambaye amekufa. Ukishakufa wewe kwisha habari yako. Hasa kuna watu wengine ambao ni matapeli wa kiroho, wanasema kwamba tutarithi majumba hapa duniani. Majumba gani ambayo utakayoishi, wakati Biblia inasema kwamba yote yataunguzwa na viumbe vyote vya asili vitaunguzwa. Dunia hii unayoiona leo kwamba ni tamu, ninakuambia kwamba itaunguzwa siku moja. Siku moja itapigwa kama kiberiti na karatasi. Sasa wewe unaposema kwamba utakaa katika dunia hii na kumiliki majumba, ndugu yangu, unajidanganya. Huo ni utapeli, na wote ambao unakuambia habari hizo ni matapeli wa kiroho. Na kutapeli ili usiende mbinguni. Shetani anatapeli maisha yako ili usimwone Mungu, akufariji kwamba duniani hapa wewe ndio kwako, mbinguni ni majaliwa. Mbinguni sio majaliwa, mbinguni ni lazima. Kwa Mungu ni lazima urudi. Dunia hii lazima uiache, mwili huu lazima uache, maana unafanana na dunia hii, na huu dunia hii inapita na mambo yote yanapita. Kwa hiyo usifuate dunia hii. Ni hasara kuifuata dunia hii. Hutapata chochote kile, wala hutakuwa na sehemu yoyote kwa Mungu ukiweza kuzama katika dunia hii, bali mgeukie Mungu.
Mungu anataka uishi maisha ya kumpendeza yeye, maisha matakatifu, maisha ya kukataa ulevi, maisha ya kukataa uzinzi, maisha ya kukataa matukano, maisha ya kukataa mafarakano, maisha ya kukataa matengano, maisha ya kukataa kila kusudi bovu la matendo ya kimwili. Hayo mambo kama hayo yatakufanya wewe usimuone Mungu. Ukiyakataa utamuona Mungu, lakini ukiendekeza katika yote ambayo nimeyataja, ninakwambia lazima bila kutubu na kumgeukia huyu Mungu, ninakwambia kwamba maisha yako ni bure, maisha yako hayatakuwa na maana kwa Mungu, maisha yako hayatakuwa ni hasara kwako, na hasara ikiwa kwako ina maana kwamba hutamwona Mungu. Kwa hiyo ni vyema ndugu yangu ukaweze kuishi katika maisha ya kumpendeza. Watu wengi wamependa sana uzima wa mwili kuliko uzima wa roho. Mtu yuko tayari kabisa kukupigia simu saa 8 za usiku, niombee nipate gari, niombee niondoe mikosi, niombee wachawi wananisumbua, lakini hawezi kukuambia kwamba niombee mchungaji ili niweze kupata ondoleo la dhambi. Kitu kama hicho shetani amewafunga watu. Watu wanakazana kutafuta nguvu zao zote, vitu vya dunia hii, kutafuta uzima wa dunia hii, kutafuta mambo ya dunia hii. Ndugu yangu, hatuna mji udumuo, maana dunia hii inapita na mambo yake yote yanapita, wala hakuna kitu ambacho Bwana amekiweka cha kudumu katika dunia hii. Vyote vitatoweshwa, na mwili wako utatoweshwa, dunia hii itatoweshwa. Kwa hiyo starehe zote zitatoweshwa na vyote sasa vitaunguzwa. Sasa hebu niambie, utaponea wapi? Kwa hiyo ni vizuri katika maisha yako ukijitafakari ya kwamba wewe makao yako ni mbinguni na ni mtu wa ufalme wa kimungu, sio ufalme wa dunia hii. Ufalme wa kidunia hii ni ufalme unaopita, ni ufalme wenye magombano, amani hakuna. Kama sasa hivi tunavyosikia kwamba karibu Yesu anarudi, maana kule Yerusalemu hakuna amani tena. Yule kiongozi anasema kwamba sasa ninapigana na hii vita, natumia Biblia, tumeambiwa kwamba tupigane mpaka tuwaondoe hawa watu. Kwa hiyo sasa hii ni vita ambayo ya kumkaribisha Bwana Yesu, ni vita ambayo itakuwa ni chukizo kwa kila mtu, ni chukizo kwa kila mmoja, maana mauaji itakuwa ni mauaji yasiyo na kifani. Kwa hiyo kila mmoja atachukia, atachukizwa na taifa la Israeli kwa sababu litakuwa na uuaji wa kila aina, na kwa kuwa linaua, kila mmoja atakuwa halipendi. Sasa katika hali hiyo ninakwambia kwamba hii vita atakuja kuiamua Bwana Yesu. Naweza kushangaa, mnashangaa shangaa tu Wapalestina na hawa Wayahudi wanapigana, ukashangaa siku moja parapanda italia na Mungu anawachukua wale walio wake, anawaondoa katika dunia hii, anawaondoa katika mateso ya dunia yanapita, yanawaondoa katika kila jambo ambalo linakwaza, isipokuwa anawapeleka katika sehemu ile ya kwenda kwenye mapumziko, halafu kwenda kutawala kwenye ufalme wao wa umilele na umilele. Lakini wewe usipoweza kuchukuliwa kama Yesu akirudi katika kipindi kati, unashangaa shangaa, hawa wanapigana, hawa wanazozana. Ninakwambia ya kwamba ndugu yangu, utakuwa na kilio cha kusaga meno, maana hakutakuwa na nafasi tena ya kutubu. Heri leo utubu, heri leo umpokee huyu Bwana Yesu, heri leo uyaache maisha haya yenye kuweza kubabaishwa, yenye maisha haya yenye balaa na mikosi na kuyumbishwa na wachawi, ya kuyumbishwa na waganga, lakini yuko ambaye atakayekupumzisha, na pumziko hili huwezi kulipata bila kukana haya ambayo unayaona yanakupendeza katika dunia hii. Dunia hii ni ya kupita, dunia hii haina msaada wowote, dunia hii ni ya kukurusharusha, ya kukuletea machukizo nyakati zote. Machukizo haya yatakufanya hata Mungu umwone ya kwamba yuko mbali na wewe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kipindi kizuri ambacho umenisikiliza kwa muda mfupi. Basi kwa wakati huu, hebu naomba niombe sala ya toba ambayo itakayoweza kukufanya umrudie Mungu wako. Ukidhamiria ndani ya moyo wako utapata kile kitu ambacho Mungu amekiweka ili hatimaye uweze kupata mambo mazuri. Tuombe. Tanifuatisha maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, tazama ninakuja mbele zako. Nimejitambua ya kwamba mimi sina mji udumuo, wala mimi ni wa kupita katika dunia hii. Mimi wakati wote nimekukosea, maana nimeifuata dunia hii, nimekusahau. Ninakuomba Bwana uweze kunipokea. Ninakuomba Bwana uweze kunikubali. Kuanzia dakika hii ninageuka na kuyaacha haya maovu, na kuyaacha mambo yote ya dunia, na kuyaacha kila kusudi ambalo shetani analitumia ili kuweza kupoteza kusudio lako. Bwana, pokea roho yangu. Ninakuomba, andika jina langu katika kitabu cha uzima, futa jina langu katika kitabu cha mauti. Bwana mfalme wa amani, ninakushukuru kwa kuwa Baba umepokea sala yangu hii sasa na mapenzi yako, ni katika jina lako Yesu, amen. Basi nitaomba kwa ajili yako ili Mungu aweze kukusaidia katika maisha yako, maana unayo changamoto, labda unaumwa, labda una mahitaji mengi, lakini Mungu yeye yuko tayari kwa ajili ya kukusaidia. Baba yangu na Mungu mwema, wewe uliyejaa utukufu na heshima na uweza wa ajabu, Baba mfalme wa amani, tazama Mungu wa mbinguni, ninakushukuru na kukuinua Bwana kwa jina lako na utukufu wako ule mkuu. Bwana Yesu wa Nazareti, uweza na nguvu zako kapate kuonekana Mfalme kwa mdoli wako huyu na mtu wako huyu Bwana aliyeweza kusikia ujumbe huu. Bwana mtakatifu, labda mfalme wa amani Baba, shida zake Bwana, matatizo yake Mungu yaliyompata katika dunia hii ndio yaliyomfanya Bwana asiweze Bwana mtakatifu kujua kwamba wewe upo na Mungu, wewe huruma yako ipo. Katika jina la Yesu wa Nazareti ninakemea tatizo lote uliyoweza kumsibu, nguvu yoyote iliyomzunguka kwa mamlaka ya Kristo, ninadhoofisha mipango, hila zote, nguvu zote za kuzimu zikapate kushindwa. Mungu wa mbinguni mtakatifu, Baba yangu ulio mwema, asante kwa Mungu wa mbinguni, utamlinda mjoli wako, utamlinda mtoto wako huyu, utamfanya kuwa mtakatifu. Mungu utamwondolea dhambi zake zote. Bwana mfalme wa amani Baba, utamponya magonjwa yake yote, utamponya Mungu wangu mtakatifu kila mateso yote anayoyapata. Bali Mungu wa mbinguni Baba, mjalie haja moyo wake yote. Mfalme wa amani Mungu wa mbinguni Baba, hata maombi na matatizo aliyonayo yote Baba, msaidie Baba, mpiganie Mungu, mfungulie neema, mfungulie mlango Mungu wangu mtakatifu wa uzima. Katika jina lako naomba na kushukuru, amen. Basi ndugu yangu, mimi naitwa Mchungaji John Sudi Kabelwa, ninatumika katika kipindi hiki cha Gracious Time. Kwa hiyo namba zangu za simu, kama ukihitaji kuongea na mimi zaidi, utaziona hapo, na Mungu akubariki.